Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba familia zisizo na makao katika kaunti ya Narok zimehimiza serikali ya kaunti hiyo kuwajumuisha kwenye mpango wa utoaji chanjo ili kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19. Familia hizo zenye changamoto nyingi zimeeleza nia yao ya kupokea chanjo huku virusi vya korona aina ya Delta vikienea kote nchini. Chama cha kukuza amani katika kaunti hiyo kimehimiza wizara ya afya kuwa na mpango ambao utahakikisha kwamba wale wasiojimudu wanapokea sehemu ya dozi ambazo ni 880,000 za chanjo za Moderna.
Akiongea mjini Narok baada ya kuzilisha na kuzipa mavazi familia zisizo na makao, mjumbe wa kukuza amani huko Narok Joshua Kaputa alihimiza serikali kuzisaidia familia zisizo na makao na kuzilinda dhidi ya maambukizi ya virusi hatari vya korona aina ya Delta.
And we would like to ask the government to also remember that there are street families that need to be vaccinated. So as much as you are taking care of the rich people out there, you are taking care of those that are at homes, those that are in hospital, please remember the poor. Remember the poor, especially these guys, because they need your support. They also need at least to fight against this disease.
Familia hizo zisizo na makao ambazo zinakumbwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na baa la njaa na kulala nje kwenye kibaridi kikali zilieleza nia ya kutaka kupokea chanjo huku virusi vya korona ya Delta vikizagaa kote nchini.
Narok sahi ma street tuko wengi sana, tuko wengi sana na chanjo haifiki huko, tunaambiango ni ya masonko. Iko wapi? Iko hospitali.
Hata hiyo chanjo yenye inasemekana si hatujiona, tunataka kuiona, tunataka kudungwa juu hatutaki hiyo ugonjwa tushike, maana hatutaki kuambukiza. Wakati unaweza nyumbani uambukize wenzako ama wazazi wako ama familia yako.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.